Tanzania kwa kweli lazima nikiri kwamba ni nchi katika nchi zote Afrika ambayo ni mojawapo katika nchi ambazo zina wataalamu waongozaji ndege mahiri sana. Na ni mahiri kwa sababu, hasa kwa sababu Mamlaka ya Usafiri wa Anga kupitia chuo chake inawatengeneza hapa hapa. Kwa hiyo na tunawaangalia hapa hapa katika viwango vya kimataifa ambavyo vimewekwa na shirika la kimataifa la usafiri wa anga ICAO. Kwa hiyo tuko vizuri sana, na ndio maana hausikii matukio haya ya ambayo unasikia katika nchi zingine, mara ndege imegonga nyingine, mara huko wamepishana, hatusikii vitu kama hivyo. Wataalamu wamekaa vizuri, ndege zote ni nyingi sana huko angani, lakini hausikii matukio haya ambayo ni ya kawaida ambayo yanatokea hasa hasa kama hawa waongozaji ndege wanakuwa hawajakuwa vizuri. Lakini sisi tunajivunia kwamba waongozaji ndege wetu na tunawatengeneza hapa hapa ni wazuri, na tunawatengeneza hapa hapa na tunawaangalia hapa hapa, kwa sababu pia tunawaangalia, sio kwamba unawa train alafu wanaenda kufanya kazi bila kuangaliwa, lakini unawaangalia na wanakwenda kwenye hizi kozi ndogo ndogo pia sana. Hata tukija kukaguliwa na shirika la kimataifa la usafiri wa anga, hatuna tatizo kwenye eneo la namna ambavyo tunawatrain watu wetu wale waongozaji ndege na tunavyowapa leseni. Hatujapata tatizo lolote la kwamba pengine hawana leseni au leseni zimeisha muda wake. Kwa hiyo wanazo leseni valid wote na tunawaangalia sana. Kwa hiyo sisi kama mdhibiti pia tuna eneo, tuna wataalamu ambao wanawadhibiti kuangalia kwamba kila kitu na makaratasi na wanafanya kazi vizuri, masaa kuhusu afya viko vizuri. Na kama nilivyosema, tunaongelea afya kwa sababu lazima eneo hili liwe vizuri ili mwongozaji ndege anapokuwa anafanya kazi yake awe vizuri, maanake ni habari ya kuongea na rubani na mwongozaji ndege. Akikosea tu pale kidogo kwa sababu ya afya ama sababu yoyote, basi ni rahisi kuleta ajali ya ndege au matukio ambayo unaweza ukayaepuka kama ukiwa na hao wataalamu wazuri. Usafiri wa anga nchini, na tumekuwa tukitoa takwimu mara nyingi jinsi ambavyo tunaendelea vizuri na usafiri wa anga. Ni sekta ambayo inakuwa sana. Inakuwa sana kwa upande wa abiria sasa tunabeba zaidi ya abiria milioni 6 kwa mwaka, wakati miaka 5 iliyopita tulikuwa tunabeba abiria milioni 3 tu. Na kwa hiyo hicho ni kiwango kikubwa sana cha abiria. Kwa hiyo ukuaji wa sekta kwa namna hii huwezi ukaulinganisha na ukuaji wa sekta ya usafiri wa anga nchi kama niseme kama Uingereza kwa mfano. Uingereza unakuta wameshafika mahali usafiri wa anga umefika kwenye kitu tunaita saturation point, kwa hiyo haikui tena. Sisi tunaendelea kukua, tuna nafasi ya kukua. Sasa kukua huku kwa usafiri wa anga kuna mambo mengi kama nilivyosema kwenye hotuba yangu. Hii mihimili mitatu, viwanja vya ndege vikiwa efficient, mashirika ya ndege yakiwa efficient, alafu watu wa huduma wa uongozaji ndege wakiwa efficient, ndio unakuwa na vibrant air transport system. Kwa hiyo tumekuwa na ukuaji wa sekta ya usafiri wa anga kama nilivyosema hapa wa abiria milioni 6 kwa mwaka, kwa sababu hiyo kwamba tunao watoa huduma wa uongozaji ndege ambao ni mahiri, wenye afya na wanaojitambua, ambao tumewapeleka kwenye mafunzo ya awali na mara kwa mara kila wakati kulingana na viwango vya kimataifa, na ndio maana tukikaguliwa na ICAO tunakuwa tuko sawa.
Hali ya wataalamu kwa kweli idadi bado haitoshi, kwa sababu sekta ya anga ni sekta ambayo inakuwa kwa haraka sana. Kuna viwanja vipya vinafunguliwa, ina maana lazima upeleke wataalamu huko. Kwa sasa tuna jumla ya waongoza ndege 143, lakini ukiangalia uhitaji ni kama 160. Kwa hiyo tunashukuru mwaka huu kwamba mamlaka imeweza kutrain vijana 17 wa Kitanzania kuja kujazia hizo nafasi. Kwa hiyo kwa kweli wataalamu sio kwamba wanatosha, na kutosha inakuwa ni ngumu kwa sababu viwanja vinafunguliwa na sekta inakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo kiwanja kikifunguliwa ukahitaji kupeleka huduma ya uongoza ndege, lazima upeleke watu. Kwa hiyo ina maana utapunguza kwenye station ambazo kuna watu upeleke kule, au train watu kujazia hizo nafasi.
Kioli Ndaboya ni rais wa chama cha waongoza ndege Tanzania. Huu ni mkutano wa kawaida wa mwaka na ni mkutano wa 44 wa mwaka. Mkutano wa mwaka huu tuna kauli mbiu ambayo inasema Maintain Health for Stable ATM. Kazi ya uongozaji ndege ni kazi ambayo inahitaji utimamu wa afya na akili. Kama mtu hana afya timamu, basi kazi hawezi kufanya. Na ndio maana shirika la linalosimamia usafiri wa anga duniani ICAO wameweka viwango kwamba kila muongoza ndege anatakiwa awe na medical certificate class 3. Kwa hiyo tumeona kwamba siku hizi kumekuwa na changamoto nyingi sana za magonjwa, hasa ya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tulimuita specialist ambaye ni aviation doctor akatoa mada kwa watu wetu. Tunashukuru tumeungana na wenzetu wa Kenya, Uganda pamoja na DRC kwenye mkutano huu wa mwaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.